Katika kapuli ya biashara, mtazamaji, wafanyabiashara wa kuku kaunti ya Bungoma wanalalamikia changamoto sihaba wanazopitia kwenye biashara yao. Vivian Sifuna na mtazamo huo.
Wafanyabiashara wa kuku katika kaunti ya Bungoma wanakabiliwa na changamoto nyingi katika biashara zao. Mahali pa kufanyia biashara ni tatizo kubwa, na wanaiomba serikali ya kaunti ya Bungoma kuwasikiliza na kuwapa sehemu ya kufanyia biashara zao.
Changamoto ambayo tunapitia hapa, hatuna sehemu za kuuzia kuku. Kama sisi wachuruzi wa kuku tunakaa popote tu, alafu ushuru tunatoa, lakini kaunti hatusaidie. Lakini hata katika hali ya choo pia hatuna, tumesimama tu kwa ploti ya mtu, hapo ndio tunafanyia biashara, tuko kwa barabara. Jambo ambayo nasema kusababisha inaweza kuwa tuko kwa barabara sana, naweza pata changamoto, magari zinapita, hatuna sehemu ya kuuzia kuku.
Wanasisa serikali ya kaunti kuzungumza na baraza la kaunti ili wasiwe wagumu katika masuala ya kodi. Pia wanaitaka serikali kuwapa mikopo ili kusaidia biashara ndogo ndogo kukua.
Lusaka aweze kuongea na wale ambao wanakusanya ushuru wawe wakitupeleka polepole, na pia yeye aweze kuleta hata mikopo za wale watu wafanyabiashara wadogo wadogo, ili wakaweze kujimudu nayo, ili wakaweze kuinuka. Asante.
Ukosefu wa choo pia ni tatizo lingine wanalokumbana nalo. Pia wanakumbana na visa vya wizi ambapo kama muuzaji wa kuku unaweza kuishia na kuku ambayo ni ya wizi.
Wakati tumekuwa na wizi mwingi, wizi tumekuwa nao mwingi, hizo changamoto ambazo tumepitia za wizi, hata unaweza chukua kuku unadhani kwamba umenunua vizuri, kumbe wizi wameiba mahali kuku wamekula. Hakuna vyoo, unaona ya kwamba hata hakuna maji hapa hivi, hata kusanitize kunawa hakuna maji mahali hapa.
Katika hali ya choo pia hatuna, tumesimama tu kwa ploti ya mtu.
Vivian Sifuna nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao.